Simba Sponga. Maombi. Unajua kuna muda unaomba alafu unajua unatania. Unajua kuna yale maombi ya saa 9. Yale maombi ya saa 9 ana nguvu. Pale unaongea na Mungu sasa watu washalala wanakoroma. Yaani hata wanga washachoka. Unajua kuna muda fulani unaomba wanga wenyewe washachoka kupaa na ungo.
Ndio.
Wao wenyewe wanataka wapumzike, wewe ndio unaomba sasa. Sawa vizuri. So unaomba mapema ile saa 6, huku kuna wanga, huku kuna wametumwa mapopo si manini, ngumu. Simba Sport timing yao ilikuwa mbaya. Na timing yao mbaya ni kwamba unapopata nafasi ya kumkamia mtu, mkamie, mshone. Jamaa mmoja alikuwa anaitwa Mr. Mwanya anapenda kusema takukamia, takushona, ndio Simba Sponga. Simba amemkosa kosa Yanga kule.
Meja Samunyo hiyo.
Simba amemkosa, achana ile meja. Simba amemkosa kosa Yanga Zanzibar ile 1-0 wanapata mwalimu goli lake lakataliwa.
Na hiyo ndo mashabiki wa Simba wanahesabia mpaka leo kwamba walishinda.
Na mpaka hapo Simba ndo bingwa wao huko pale. Hata mimi niliongea juzi, Simba amedhulumiwa na waamuzi. Kwenye dabi Simba ana chao. Simba atacheza na timu zingine anaweza akapata favor. Ila ikifika kwenye dabi wa kupata favor ni Yanga Afrika. Simba hawezi akapata favor kwenye dabi.
Kwa nini kwenye dabi Yanga wapate favor na si Simba?
Yanga wako mbele ya muda. Wameutangulia wakati. Yanga wanajua kucheza ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Simba anajua kucheza ndani ya uwanja pekee. Viongozi wa Simba ni walala hoi. Viongozi wa Simba hawawajali na kuwathamini mashabiki zao. Viongozi wa Simba hawana ile spiriti na ile damu ya upambanaji, hawana ile damu ya uchu wa matokeo, hawana ile damu ya kusema leo sisi tunavaa mabomu. Hawana. Lakini alikuwepo mzee mmoja alikuwa anaitwa Zakaria Hanspope. Huyo ndo alikuwa mafia.
Kwa Simba watamkumbuka sana Zakaria Hanspope.
Sana, sana. Wewe Zakaria Hanspope. Simba anakosa ubingwa mara 5 mfululizo. Anatembea na fimbo, anatembea na fimbo yule. Yaani anatembea na fimbo anasema atakuvunja mgongo wewe Chama. Wewe na Miquissone makusaje magoli hapa. Unakumbuka ile?
Nakumbuka.
Lakini this time viongozi wa Simba wamekunja goli 4.
Wamerelax.
Hawana hata matamko yoyote. Mambo yanafanyika mengi ya hovyo. They just quiet. Lakini yale yatokee upande ya Yanga. Wewe Yanga si ulisikia walikwambia kwamba matakwa yetu hatumtaki CEO wa bodi ya ligi, hatumtaki mwenyekiti wa bodi ya ligi, hatumtaki katibu wa TFF, wako wapi?
Kwa hiyo yale yote yalikuwa mazingira ya kutengeneza kwamba waende kuchukua ubingwa.
Yaani Yanga wanataka vitu vyao vilainishwe. Kwamba tukitikisa mamlaka fulani ya kandanda wanatusikiliza.
Kwa mantiki hiyo kwamba
Kwa maana sisi tukitaka jambo letu watakuwa wanaogopa kwamba kama aliweza kuwangoa wale pale, hata si kwani kina nani tutangolewa. Lakini angalia Simba wanafanya nini? Kimya.
Kwa hicho ambacho nakizungumza Friji kwamba uwanjani Yanga si wazuri, ila nje ya uwanja ni wazuri.
Sijasema. Usitake kunilisha maneno. Katumwa huyu.
Sijatumwa, mimi nimekuuliza. Mimi nimekuuliza, usimsikize cameraman. Usimsikize cameraman.
Wewe hilo ila kusema Yanga ni bora nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja, mimi nimesema?
Nimesema hivi.
Kwa kinywa changu unataka
Hujasema. Nimesema hivi kwamba Yanga wanalainisha, wanafanya hivi, ndio maana nikakuulizaje kwa mantiki hiyo wazuri zaidi nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja.
Yanga ni wazuri ndani, lakini kuna muda unajua uwezo ukawa mzuri kila siku. Kuna ile ups and down. Leo unaweza ukawa mzuri msimu huu, msimu ujao unaweza uka flop. Haiwezekani wewe tu ukaenda. So Man City, sio ameenda hatimaye amewashinda. Arsenal amepita, sio? Hata Yanga wao wenyewe wanajua Yanga ilikuwa bora ya Nabi. Wakabeba Yanga ya Gamondi ile ya moto. Baada ya hapo ni Yanga mpeche mpeche kwamba leo ataingia Sidamovic, Hamdi Miloud, sijui Pedro Gonçalves, sijui nani huyu Romain Folz, sijui Pedro Gonçalves, Moalin, yani Yanga fulani ya kupepesuka. Yanga ilishaingia kwenye hali ya kupepesuka kama mawimbi ya bahari. Umetoka Zanzibar pale sasa unaingia pale Msasani, yale mawimbi ndio Yanga aliwapiga. Hata Yanga msimu huu anachukua ubingwa, lakini unajua ingekuwa sio Kasimu Mpanga amekataa goli la mwalimu leo ubingwa asingeusikia. Kwa hiyo point yangu mimi ni nini? Yanga wametengeneza defensive mechanism. Hiyo ndio inabidi unielewe. Wewe una ithibati
ya kutosha, inamwagika.
Umesoma wewe?
Mimi nasoma DSJ. Journalism School of Journalism.
Ithibati zipo?
Hiyo nakwambia inamwagika.
Are you married? Are you married? Waandishi moja moja na moja abisa wabila are you married? Kwa hiyo point yangu mimi ni nini? Yanga wametengeneza defensive.
Kikubwa walielewana lakini.
Yanga wametengeneza defensive mechanism kwamba tukifeli upande huu, upande huu tuko pa kuponea. Simba hawana hiyo.
Sasa hujatujibu swali letu.
Nilikuwa najaribu kueleza.
Simba hawana hiyo. Simba akipasuka uwanjani ndio amepasuka. Yanga akipasuka uwanjani kuna mwamuzi. Pip! Hamna goli hapo. Yaani Kasim mpaka aling'ang'ania. Mbia mwalimu tena usinifuate. Alafu akatoa Diarra enda kumchagiza. No, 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 no. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo wanajua kwamba tukishindwa huku kuna sehemu tunapona. Sasa Simba hiyo kitu hawana na ndio ina maana inawatesa. Ndio walikuwa wanasema viongozi wa Simba